Ikiwa Ibilisi sheitani hakupewa fursa na uhuru wa kufanya anayoyafanya ya kupotosha binadamu, hakuna maana ya mtihani hapa duniani. Mtihani maana yake ni kuruhusu kuwepo na option mbalimbali za kufanya kitendo. 2 jumlisha 2 una nafasi ya kusema 5, 7, 4 na mengine. Sasa kwa sababu duniani ni nyumba ya mtihani na Mungu amekusudia mtihani, kuacha Ibilisi ni kuthibitisha lile alilokusudia Mungu, kwamba binadamu imma awe atampata Mungu au sheitan. Hadainahu annajidain, binadamu imma shakiran wa imma khiyari, liyahlika man halaka an bayina au wa yahya man hayya an bayina. Kwa hivyo maana ya mtihani ni kwa kuachiwa Ibilisi. Ikiwa hatoachiwa kufanya anayoyafanya, hakuna hikma ya mtihani katika maisha yetu. Tutakuwa sisi na malaika sawa, aliyebaki ni Mungu tu, hakuna upinzani. Kwa hivyo hakuna kufanya maovu, na maana ya mtihani duniani inakuwa haipo. Kwa hivyo ili pawepo na mtihani lazima awepo Ibilisi. Na Mungu alikuwa anayajua hayo kabla hajayafanya Ibilisi, kwamba atakataa kumtii Mungu katika kumsujudia Adam. Na Mungu akamwambia yeye aliposema la ughwiyannahum ajma'in, Mungu akamwambia nitakuzuia. Alimwambia tu kwamba kuna ambao watashikamana na mimi vizuri, wale huwawezi. Utakaowaweza ni wale ambao hawataki kushikamana na mimi tu, wale utawaweza. Na ukiwaweza, la amla anna jahannam min aljinni wal insi, nitawaweka, nitawajaza jahannam majini, miongoni mwa majini na watu. Wale wote watakaokufuata jahannam, wale watakao kuwa na mimi nitawatia peponi. Kwa hivyo hikma ya kuwepo Ibilisi na kuruhusiwa kufanya vile, ina maana, ndiyo maana ya mtihani hapa duniani. La sivyo tungekuwa ni malaika hatuasi. Nadhani hilo tumeelewana. Huo ni mukhtasari. Kwanza, mpango wa Allah tunakusudia nini? Kwamba shetani na waovu ni mpango wa Allah? Isiyo mpango wa Allah kwa maana Mungu kawapanga wafanye hivyo. Mpango wa Allah kwa maana ya kwamba ni katika mtiririko wa shetani kule kuachiwa. Kwa hivyo hawawezi kufanya vile ila kwa ushawishi wa shetani, na wanaweza kufanya mpaka akafikia mtu mpaka akawa ni mwanachama rasmi na kitambulisho, kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe sasa ni shetani. Sio kwamba sasa yeye ni mtu wa kushawishiwa, la, yeye ni mwanachama kabisa, kazi yake na yeye ni kushawishi watu wapotoke. Sasa huyo ndio wale minal jinnati wan nas. Tunaomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba atulinde na mashaitani, na miongoni mwa hao katika sura hiyo minal jinnati wan nas. Maanake sheitani katika binadamu pia ana ushawishi wake kupitia vyombo vya habari, kupitia sijui nini, kupitia nini. Pia tunaomba ulinzi wa Mungu na shetani huyo. Kwa hivyo anaweza kufikia mahala akawa si anashawishiwa tu, bali yeye mwenyewe ni sheitani anayeshawishi watu kufanya maovu. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hivyo tukisema ni mpango wa Mungu ni kwa maana hiyo ya kwamba alipomwachia sheitani pameibuka wachawi, waizi, majambazi, wote hao ni katika trend hiyo ya shetani.